Mwenyewe alisema watu wawekelee track record kwa meza. Wewe sijui kama uko na watoto wa miaka ngapi?
No. Wananitatiza tu hao.
Kama wanakutatiza, kama wewe bado basi uko na shida kama wanakutatiza.
Mm.
Wale ambao pengine wako mbele yako kidogo, ukimuuliza wakati ya Matiang'i watoto walienda shule bila kulipa, sema ndio. Waliona basi ya Yellow, sema ndio. Waliona mambo ya edu afya, kana ndio.
Matokeo.
Waliona matokeo ya mtihani ambayo ilikuwa ya halali, nasema ndio. Kwa hivyo usije ndugu ukakaa hapa usahau yale mazuri ilifanyika, unaniangalia tu kama ni kitu imekuja na panya asubuhi. Hapana. Mimi nakubali kuna mambo mengi ambayo hatukutimiza tukiwa Jubilee. Lakini weka track record kwa meza, na nimekuwa nikisema William Ruto alikuwa pia waziri wa education, elimu. Akubali akuje kwa debate kama hii, hata kama hataki TV akuje kwa redio, tutamsikiza. Na Matiang'i akae hapa, mtu ya Jubilee, aseme alipokuwa waziri alifanya nini, na Matiang'i naye aseme alipokuwa waziri wa education alifanya nini. Kalonzo pia amekuwa waziri wa education, naye akae pale, Rosie amekaa, naye aseme alifanya nini. Tuangalie track record, kwa sababu hakuna malaika atakuja, ni sisi wenyewe tutatumiwa na Mwenyezi Mungu, na tumepatiwa nafasi ya kutumiwa hapo mbeleni, tuone nani ambaye aliajibika kuliko yule mwingine. Sababu Ruto mwenyewe alisema track record. Yero, unajua bado Waafrika watu wengi kutoka mataifa ya Kiafrika na hii hata wengine wanatoka kule pande ya Asia, bado wanakuja kuangalia hii expressway kwa sababu wanauliza iliwezekanaje nyinyi kufanya hii project kwa miezi 18, 18 months non-stop? Iliwezekanaje? Iliwezekanaje kusemekana ya kwamba mmeamka asubuhi moja na mmesema kwamba hakuna mtoto atalipia examination fees in the country, whether in private or in secondary? Hiyo ilikuwa kazi ya Jubilee. Na nakwambia ni kwamba kama kitu moja Matiang'i alikuwa anatuambia juzi ni kwamba waliangalia budget yake, akaangalia akaona boots za askari mwenye amepatiwa kandarasi ya kuuza, na alikuwa kwa gazeti ya jana headline, ukiangalia nafikiri kwa jana, wewe ndio uangalie gazeti, si mimi niko nimeongea hapa, usiniulize ni nani, lakini alikuwa headline hapo jana. Mama alikuwa amepatiwa contract ya kuletea askari boots. Boot moja alikuwa anauzia Kenya Army, Kenya Police, kwa sababu alikuwa na hiyo contract yote. Boot moja alikuwa anauzia 13,000 shillings.
Thousand.
13,000 shillings. Matiang'i akaita Wahindi kabisa, boot moja mtatuuzia pesa ngapi kama serikali? Hebu make a guess bei ya hiyo boot.
Lazima ilishuka.
Si kushuka, it was 3,700 one pair. 3,700.
700.
Kwa hivyo kwa kila boot alikuwa anauzia polisi was making 10,000 shillings.
10,000.
Kaeka hiyo kando. Na ilikuwa kwa screen. Unaweza unachana kwa cabinet. Kaenda kwa kitu kingine walikuwa wanauzia polisi ile vest ya bulletproof.
Bulletproof.
Bulletproof ilikuwa inauzwa na dollars. One bulletproof vest walikuwa wanalipwa kwa hiyo contract $900. $900. Bulletproof unajua ina maisha. Sianze kusema Risasi ikiingia kwa kifua ndio utajua kusema kusema nini. Na tulikuwa tunalengwa na hizi risasi hapa na hii rafiki yangu Gachagua na Ruto walipokuwa kwa serikali, tukiwa kwa maandamano na sufuria kwa kichwa. Tulisukumwa, alikuwa anaamka asubuhi anafanya press up. Na wakati mmoja nikamwambia, ndugu, hii kitu hii mpira unaweza kuchezea pande hii. Cheza vizuri, don't be too rough. Unaweza chezea pande hii. Sema hakuna. Sasa nimeona kule Othaya amechezea pande hii, lakini hilo jambo la Othaya ni makosa. Na hakuna maana ya kufanyia mtu yoyote jambo hili. Nilikuwa kwa vest, bulletproof vest.
Bulletproof, eh.
900 ndio tenda amepatiwa.
Dola.
Matiang'i akamuita Mchina kwa sababu zilikuwa zimetoka China. Akamuita Mchina through the embassy. Can we do this government to government? Tukifanya ukituuzia, mkituuzia hii vest, sisi kama serikali mtatuuzia kwa bei gani? Ule contract na ananunua kwa hizo duka 900.
Ya Matiang'i $90.
Dollars.
900 versus $90.
90.
Huo ndio upusi na ujinga ambao uko kwa serikali wakati huu. Kwa hivyo ukisikia tukisema ya kwamba Tumerudi kule, tukiweza ukisikia tukisema ya kwamba tulikuwa tumepanga 6,000 shillings for every household for 2 million houses ambazo haziziweji nao zimeongezeka.
Kwa hivyo tumerudi pale.
The money was there and you don't need to increase the taxes. Toa wizi. Hapa State House imekuwa 5 star. Imekuwa kama ni 5 star hotel.